Kwanza natazama huu mchezo kwa viwango vya juu sana. Sawa? Kwanza waheshimu kwanza, sisi ndio wawakilishi pekee klabu bingwa, na tulishawaambia tukishaanza kuamka hakuna wa kutuzuia. Na leo umeiona hii kadi? Umeiona hii kadi? Umeiona? Hiki ni kichinjio. Tulikuwa tunaotaka uwanja huu kwa hali na mali, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo mchezaji anacheza mchana kweupe, hakuna makando kando. Mtu anapeleka mpira unafika pale anapohitaji, anatoa pasi inafika inavyohitajika, sio pale ambapo tulikuwa tunacheza mara sijui tochi taa sijui anatumia tochi sijui nini. Yani hata mwenyewe nilikuwa naenda pale nikikaa hivi naona sielewi, yani nikitoka nikiulizwa vipi mpira sielewi. Lakini tumeletwa kwenye huu uwanja. Uwanja ni kichinjio. Hii uwanja ni kichinjio. Tunammaliza kila atakayekuja hapa. Kuanzia leo huyu Mashujaa anatamba naye yeye, anamsifu yeye kwamba yeye Mashujaa kwamba ni mashujaa kweli kweli. Sisi tunasema hivi, Mashujaa kwetu ni mchumba. Umenielewa? Wao walishaanza kupigwa toka hata akiwa huko championship. Anaitwa Green Warriors akampiga. Akabadilishwa sio akaitwa sijui nani, kampiga. Leo anashindwaje kumsifia mtu wa namna hiyo? Mimi huyu Mashujaa kwangu aje. Sawa? Leo najua huyu dogo kwanza amekuja kwa busara. Anaheshimu. Anajua kabisa bwana nimeenda kukutana na mtu wa namna gani. Huyu jamaa ndio mwanzilishi na muasisi wa soka Tanzania. Umenielewa? Kwa hiyo lazima ili nitaka kujua kucheza mpira lazima nimuulize bwana, mbinu za kuingia, namna gani ya kucheza, namna gani ya kukabiliana na mpinzani, hivyo vitu vya namna hiyo lazima tuulize.
Mtani anasema wewe umeshavurugikiwa, tayari umeshachanganyikiwa. Ni jeuri ipi inayokupa leo kwa kusema kwamba unaingia kwa nguvu zote na kutoka na ushindi?
Mimi ninachojiamini ni kitu kimoja, nina kila kitu. Kila mchezaji ambao mimi nahitaji yupo. Sawa? Nina wachezaji ambao wanaweza kaamua matokeo kwa muda wowote. Sio watu wa kusubiri dakika za jioni ndio useme kwamba sasa tunaweka. Eti ule walivyoenda kule huyu Mashujaa walifanywa nini? Waliongezewa dakika ambazo kwamba wewe unaambiwa ulipe deni, umenikopesha shilingi 10,000. Nalipa shilingi, unasema hakuna riba. Nalipa 10,000 yako, unakuja unandai tena eti niongezee hela nyingine. Ya nini? Eti ya braza umekaa nayo muda mrefu. Hizo ni hoja za kitoto sana. Refa ameshamaliza, ameongeza dakika 7. Sawa? Zimeisha 7. Mpira ufanyaje? Uishe. Unaongeza tena nyingine za nini? Kuna deni, kuna pesa, kuna unalipa deni juu ya deni.
Okay, dakika 90 za leo tutarajie magoli mangapi?
Blaza, nimesha kuahidi. Hii hapa. Sisi ni mwendo wa tatu. Leo tunawaambia hawa KMC na hawa Mashujaa, mmekuja KMC hapa. Tutawapa salamu za goli ngapi? 3. Na hizo 3 tukishawapiga tunawauliza mmelizika? Mmeamini? Ah, fresh. Mmefundishwa, mmeelewa? Ndio, basi poa. Tunaondoka kiamani.
Wanasema wachezaji wenu wanaombewa sana goli eh.
Lakini tunaombewa. Brother, ngoja taratibu, twende taratibu tu. Naomba niwajibu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa unaongea alafu unachokiongea ukielewi. Umenielewa? Brother, walimuonyesha Dube kwamba akiwa anaombewa. Kuombewa ni jambo la kawaida. Na tena anamkumbuka Mungu wake. Umenielewa? Baada ya sisi kumuonyesha Dube ni mtu wa Mungu. Mmemwona Max Nzengeli mara nyingi anaonekana makanisani. Mmeona sisi mara ngapi tukionekana kwenye masuala ya kushiriki kutoa michango kwa watoto yatima, kwa watu wasiojiweza? Mara ngapi? Tulivyofanya hivyo wamekuja wamefanya nini? Wamejibu. Wameanza nao kufanya. Tumeanza, tumemwonyesha Dube kwamba bwana kafanya maombi. Sisi kumuomba Mungu wako ni jambo la heri. Wamekuja kumuonyesha Ateba. Nani asiyeona? Wamemwonyesha Ateba. Walivyomwonyesha Mungu kafanyani? Kamfungua. Jana kafanya nini? Kafunga mbili. Niambia mwingine nani alifunga? Kwa hiyo anamdhihaki Mungu wake. Anamdhihaki Mungu wake. Yule hajazoea mambo ya Mungu, kashazoea mambo za mikato mikato. Kwa hiyo ndio maana kitu alichokifanya Dube na Ateba, maana yeye anapingana nacho. Basi tumwambie aonyeshe Ateba na wachezaji wengine ambao wako pale waende kwenye hizo njia ambazo anaziamini waweze kupata matokeo. Au vipi?
Mimi ni kushukuru, tukutane baada ya dakika 90.
Poa sana. Niulize Uchebe. Uchebe Yanga mwenyewe ndo mimi na Unguruma tunawaita hao wachumba, tumewakaribisha. Tumekuja KMC, wazee wa kunguruma, tutakiwasha.